Abda'u bismillahi warrahmani wabirrahimi daimil ihsan. Falhamdulillahi alqadimi alawwali alakhiri albaqi bila tahawuli. Thumma assalatu wassalamu sarmada ala nabiyyi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi sabila dinil haqqi ghaira mubtadi. Wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, leo ni siku ya yaumul khamis, siku ya Alhamisi, mwezi 25, na kesho siku ya Aljumaa itakuwa mwezi 26. Kwa hivyo jioni yake baada al-magharibi itakuwa tayari tumeingia katika mwezi 27, usiku ambao alipelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ama alisafirishwa kutoka Maka kwenda hadi Baitul Muqaddas, na kutoka pale Baitul Muqaddas kupandishwa mpaka mbingu ya saba kwenda kuchukua ibada tukufu ya swala. Na kila ikifika siku kama hiyo, basi watu hukusanyika na huelezana kisa ama historia ya safari hii. Au kama tunavyoona kila mwaka hufanyika hivyo, lakini kuna baadhi ya Waislamu ambao wameibukia, ambao kwamba hawajulikani wametokea wapi, hawana sanadi ama silsila inayopeleka mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambao kwamba wanajulikana kama vile mawahabi. Hawa watu walioibukia tu, ambalo kundi ambalo limeanzishwa na maadui wa Uislamu. Wao wanasemaje? Kwa sababu ndio tunao na tunaishi nao. Wanasema kwamba kueleza kisa hiki ni bid'a na ni haramu, haifai. Sasa je, jambo hili ni kweli kwamba kisa hiki ni bid'a na ni haramu? Jawabu ni kwamba kisa hiki sio bid'a na wala sio haramu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe alikwisha kukieleza kwa kukitaja kwa ufupi katika Suratul Isra aya ya kwanza aliposema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ila almasjidil aqsa. Kutakasika na maovu ni kwa yule ambaye amempeleka mja wake kutoka Maka hadi Baitul Muqaddas, Masjidil Aqsa ambayo iko Baitul Muqaddas, ambayo kwa sasa hujulikanwa kama wanaita Palestina. Sasa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala keshaisimulia safari hii, na kila ukisoma Suratul Isra ni kuashiria kwamba unagusia sehemu katika historia ya safari hii, kwa maana aya hii inagusia historia ya safari hii na pia inathibitisha safari hii.
Lakini pili, dalili ya pili ni kwamba Mtume mwenyewe Muhammadi sallallahu alaihi wasallama aliporudi tu, basi aliwaeleza watu safari hii ya Isra wal Miraj. Aliwaeleza safari hii ya kutoka Maka kupelekwa hadi Masjid al-Aqsa ambayo hujulikana kama Baitul Muqaddas, ambayo kwa sasa nchi ambayo ipo hujulikanwa ni Palestina. Kwa hivyo Mtume mwenyewe akawa anawaeleza watu historia hii, na aliyokuwa akiwaeleza si Waislamu peke yake, bali hata makafiri aliwaeleza na kuwasimulia historia kama hii, akiwemo mtu wa kwanza kabisa kumweleza historia hii alikuwa ni Abu Jahali. Alipomkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa anafikiria kwamba atawafikishia vipi watu habari hii. Abu Jahali akamuona Mtume kama vile amekaa ana mawazo. Basi Abu Jahali akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba una shida gani? Basi Mtume akamwambia, usiku wa kuamkia leo nimepelekwa hadi Baitul Muqaddas. Abu Jahali akamuuliza, kisha ukaamka na sisi hapa? Mtume akamwambia ndiyo. Abu Jahali akaona ni jambo ambalo kwamba haliwezekani. Sehemu ambayo kwamba sisi tunasafiri muda wa miezi miwili kwenda mwezi kurudi mwezi, huyu bwana ndio yeye kaenda mwezi mmoja tu kasharudi. Hili ni jambo ambalo kwamba kwa hakika haliwezekani. Kwa hivyo akamwambia Mtume, je, utasema hivi hivi hata kama nikiwaita jamaa zako? Tunakwambia ndio nitasema. Ndio akaanza kuwaita watu wengine kwa lengo kwamba anataka kumuumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na walipokuja Mtume alieleza vile vile, na ikabidi baadaye hawakumwamini, wakampa mtihani wa kueleza msikiti ule wa Masjid al-Aqsa, Baitul Muqaddas, akawaeleza. Hata baadaye ilipomtatiza Mwenyezi Mungu alimletea TV akaona kila kitu na kueleza mwanzo hadi mwisho, lakini ikawa bado hawakumwamini. Wakamwambia aweze kueleza msafara ambao kwamba ulisafiri kwenda kule, na msafara ule ukawa unarejea. Mtume akaueleza msafara, na kweli msafara ulivyokuja vile vile alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama vikawa ni vya kweli. Kwa hivyo hivi ndivyo alivyowaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama watu wake. Sasa kama Mtume mwenyewe alieleza historia kama hii, sisi haiwezi kuwa ni bidaa kukaa na kuelezana historia kama hii. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba linahitajika mara kwa mara tuelezane historia hii ya ajabu na miujiza aliyowahi kusafiri Mtume sallallahu alaihi wasallama, sehemu ya mbali kabisa ambayo watu wanasafiri kwa kutumia zaidi ya miezi miwili, lakini yeye alisafiri ndani ya muda mfupi, ndani ya usiku mmoja tu ikawa kaenda na karudi. Na si hapo tu, bali Mtume alienda mbali zaidi mpaka katika mbingu ya saba. Hilo ni jambo ambalo kwamba Ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe aliuonyesha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nadhani tutaishia hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ambaye atakuwa ana swali juu ya jambo hili basi anaweza akauliza tukaweza kulipatia ufumbuzi insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.